Naanza. Kwa majina yangu naitwa Imani Anyigulile. Siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 3 2024 tumekuja kituo cha kulea watoto yatima, kituo cha Amani Nsalaga kilichopo maeneo ya Nsalaga hapa jijini Mbeya. Lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya kuweza kuwaona watoto yatima. Siku zote tunasema kwamba mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Kwa unapomjali mwanao, hata mtoto yatima pia umjali, kwa sababu wote wanatakiwa kupata haki sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuwajali hawa watoto. Tumeleta kidogo kwa ajili ya kuweza kushirikiana pamoja na wadau mbalimbali ambao wanaona ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto yatima. Kipekee nimshukuru Mungu kwa sababu wale watu ambao niliwashirikisha kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto walikuwa na mwitikio mzuri na wameonyesha moyo wa kuwajali hawa watoto yatima, na tumekuja kwa pamoja. Lengo ni kuhakikisha kabisa kwamba tunakuwa kitu kimoja na kufanya huduma ile ya udiakonia, naita huduma ya udiakonia, kuwa na matendo ya huruma hasa kwa watu wenye uhitaji wa mahitaji mbalimbali. Ukisoma Yakobo sura ya 1 mstari wa 27 unasema kwamba dini iliyo safi na tukufu mbele za Mungu ni kuwaona watoto yatima, wamama wajane, wazee wasiojiweza na watu wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana, lakini pia ni wasii watu mbalimbali ambao wanatazama kwamba ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuwajali watoto yatima, wamama wajane na wazee wasiojiweza. Lengo ni kuhakikisha kabisa kwamba tunatimiza andiko la kwenye Biblia. Asanteni sana.